Tunaanzia hapa Zanzibar. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amesema kuweza kufanyia upasuaji wagonjwa wengi wa maradhi ya kichwa na uti wa mgongo ndani ya miaka miwili ni mafanikio makubwa katika sekta ya afya Zanzibar. Dr. Shein amesema hayo alipozungumza na ujumbe wa wataalamu wa upasuaji wa kichwa na uti wa mgongo waliofika Ikulu mjini Zanzibar. Tupate taarifa zaidi.
Wataalamu hao ambao wapo Zanzibar kushiriki mkutano maalum wa mafunzo kuanzia tarehe 28 hadi 30 mwezi huu, ambapo pia ni miongoni mwa maadhimisho ya kutimiza miaka miwili tokea kuanzishwa kwa jengo la huduma hizo katika hospitali kuu ya Mnazi Mmoja mjini Zanzibar, ambalo alilizindua Dr. Shein Januari 9 mwaka 2015. Katika maelezo yake, Dr. Shein amesema kuwa mafanikio hayo yanatokana na juhudi kubwa zinazochukuliwa na wataalamu wa fani hiyo kutoka sehemu mbalimbali duniani ambao wanaiunga mkono Zanzibar katika kuimarisha sekta ya afya, hasa katika kutoa huduma ya upasuaji huo. Dr. Shein amesema kuwa hatua za utoaji wa huduma hiyo zinazofanywa Unguja na Pemba, ambazo tayari zaidi ya wagonjwa 500 wameshafanyiwa upasuaji huo, wakiwemo watoto, wanawake na watu wazima, zimesaidia kwa kiasi kikubwa kuimarisha sekta ya afya hapa nchini. Ameeleza kuwa kuwepo kwa wagonjwa mbalimbali wanaotoka nje ya Zanzibar na kuja kupata huduma hiyo hapa Zanzibar ni historia ambayo inajirejea, ambayo ilikuwepo Zanzibar tokea wakati wa ukoloni, ambapo wagonjwa mbalimbali kutoka nje ya Zanzibar walikuja kupata huduma za afya hapa nchini. Aidha, Dr. Shein ameueleza ujumbe huo kuwa juhudi zinazochukuliwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuhakikisha inanunua vifaa muhimu na vya kisasa ikiwemo mashine ya MRI, mashine ya X-ray pamoja na mashine za huduma za kusafisha damu kwa wagonjwa wenye matatizo ya figo, ambazo zote hizo zimeshanunuliwa na serikali na kuanza kutoa huduma kwa wananchi. Mbali na juhudi hizo, Dr. Shein ameueleza ujumbe huo azma ya serikali ya kujenga hospitali mpya ya mafunzo ambayo mbali na mambo mengine pia itatoa mafunzo ya juu ya upasuaji wa kichwa na uti wa mgongo, azma ambayo iliungwa mkono na mkuu wa kanda wa hospitali ya Aga Khan, Shaun Baloch, ambaye ni miongoni mwa wajumbe waliofika Ikulu. Wataalamu hao wakiongozwa na rais wa taasisi ya maendeleo ya elimu inayohusiana na upasuaji wa mishipa ya fahamu, uti wa mgongo na vichwa maji NED, Dr. Hosea Pikwa pamoja na Dr. Mahmud Qureish wameeleza mafanikio makubwa waliyoyapata katika huduma za upasuaji walizozifanya tokea kuanzishwa huduma hizo hapa nchini. Katika maelezo yao, wataalamu hao wamemhakikishia Dr. Shein kuwa wataendelea kuziunga mkono juhudi zinazochukuliwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuimarisha sekta ya afya, hasa katika huduma hiyo ya upasuaji wa kichwa na uti wa mgongo. Wataalamu hao wameeleza kuwa mbali ya kufanyiwa upasuaji wagonjwa wa Zanzibar, tayari wameshawafanyia upasuaji wagonjwa kutoka Lamu, Dubai na sehemu nyingine nje ya Zanzibar, jambo ambalo ni mafanikio, huku wakieleza kupokea wataalamu kutoka nchi mbalimbali za bara la Afrika wanaokuja kujifunza namna ya kuanzisha na kuendeleza taasisi kama hiyo. Taasisi kama hiyo ni ya pekee katika bara la Afrika ambayo inatoa huduma hizo bure pamoja na kutumia vifaa vya kisasa na utaalamu na wataalamu wakubwa kutoka sehemu mbalimbali duniani wakiwemo kutoka Spain, Ujerumani, Pakistan, Aga Khan na sehemu nyinginezo. Katika mazungumzo hayo ambapo madaktari hao bingwa walikuwa wameongozana na uongozi wa Wizara ya Afya chini ya waziri wa wizara hiyo Mahmoud Thabit Kombo, ambao wamepongeza mashirikiano makubwa wanayoyapata katika kutekeleza shughuli zao hapa nchini. Madaktari hao wameeleza kuwa miongoni mwa mafanikio makubwa yaliyopatikana kutoka kwa taasisi hiyo ni pamoja na kufanya upasuaji huo kwa wagonjwa zaidi ya 500 wakiwemo watoto, wanawake na watu wazima, na kueleza jinsi serikali ilivyokuwa ikitumia fedha nyingi kuwapeleka wagonjwa wa maradhi hayo nje ya nchi kabla ya kuanzishwa kwa huduma hiyo hapa nchini. Madaktari hao wamemweleza Dr. Shein kuwa gharama hizo ni kwa ajili ya taaluma na upasuaji, mbali na gharama nyingine ambazo serikali ingeweza kutumia katika usafirishaji, gharama za malazi na chakula kwa wagonjwa na wauguzi wao pale wanapowasafirisha kwenda nje ya nchi. Nikiripoti kutoka Ikulu mjini Zanzibar, ni mimi Omar Ahmed Mcheju.